Mji wa Bunda ukiangalia unakuwa kwa kasi kubwa sana. Mwelekeo wetu ni kuhakikisha swala la usafi wa mazingira linatiliwa mkazo. Sehemu yoyote ukitaka kujua mji unakuwa, nenda usiku ukatembee. Ukiingia Bunda mambo ni bambam. Kwa maana tumetekeleza mradi wa kutibu na kusafisha maji taka ambao uko Butakali. Nimesema uko asilimia 46 mpaka sasa. Lakini pia mwelekeo wetu ni kujenga mitandao ya kuondosha haya maji taka, kwa sababu asilimia 80 ya maji yanayotumika hurudi kwa maji taka. Kwa maana hiyo mwelekeo wetu sasa ni kuhakikisha maji safi na usafi wa mazingira vinazingatiwa kwa kuwa huduma endelevu daima. Seeing is believing. Natamani uje Nyamswa. Wakazi wa Bunda Nyamswa wanajua kinachoendelea. Mabomba yapo yameshuka. Nimesema na ninarejelea kusema tuna mradi wa bilioni 8.3 si haba. Tunatoa maji, tumesema ya Ziwa Victoria tunayatoa kwa baba wa taifa Butiama, tunayaleta Nyamswa, na hii sio bla bla kama unavyosema kakaangu mpendwa, ni vitendo vya Dr. Samia Suluhu Hassan vinaendelea Nyamswa. Mambo ni bambam, tumeshusha mabomba. Unaweza siku hizi hamna siri, unaweza ukaingia kwenye mtandao wetu Instagram utayaona tena, tunayashusha usiku na mchana. Lakini tumeenda kujenga ofisi ya watumishi Nyamswa na sasa inaendelea, na hivi ninavyoongea mkandarasi yuko site, na hata jana kuna mabomba yameshuka eneo la Butiama. Wananchi wa Butiama wanaweza wakanishuhudia haya ninayoyazungumza. Kwa maana hiyo sio bla bla, serikali yetu sikivu inafanya kazi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini Wizara ya Maji inafanya kazi ikiongozwa na Mheshimiwa Juma Aweso Jembe na Wembe, mnafahamu kazi yake, na sisi wasaidizi wake tunatekeleza maelekezo yake, na haya ni matunda ya maelekezo yake. Nikuhakikishie ndugu yangu, hakuna bla bla. Serikali yetu sikivu, hatua kwa hatua, kwa sababu maendeleo ni hatua, itamfikia kila mmoja wetu. Hakuna serikali inayofurahia mwananchi kuendelea kulialia kwamba hana maji. Maji ni uhai.